Karibu Mwana Afrika Mashariki, kama ndio kwanza basi wafungulia runinga yako. Hii ni Dadaz kupitia EATV Together tunawakilisha, bado tuko na wewe, hujachelewa sana, tupo katika kipengele chetu cha Mtukati, ambapo leo Mtukati tunazungumzia swala zima la mapenzi ya kweli kama yapo ama la. Lakini kabla hatujazama zaidi huko, naomba nikujuze watu ambao wanatufanya sisi tupendeze humu ndani, nikiwa mimi Boki pamoja na Sara, wanaotupendezesha sura zetu zinakuwa ng'aing'ai na nywele zinapendeza katika mpangilio mzuri kabisa. Umenipata uzuri, nazungumzia Maznat Bridal ambao wanapatikana Mikocheni, ambapo ukitaka kupendeza kwa kila aina ya shughuli unayotaka wewe kwenda kupendezeshwa, kudamshishwa kwa raha zako kwa shida za wengine, kupitia 0712 000 666, 0712 000 666. Nenda ukapendeza. Lakini mbali ya kupendeza, wanaweza wakakufundisha makeup kama unahitaji, ukafundishwa masuala ya urembo, aina ya kutengeneza nywele, kucha na kadhalika. Fika pale Mwenge mpakani, ndio chuo chao kilipo Maznat. Kwa hivyo kupitia namba hizo hizo 0712 000 666 waone kwa raha zako ukapata ujuzi, lakini pia ukapendezeshwa kama sisi humu ndani. Tuko na mgeni katika mtukati yetu, tuko na Ezden Jumanne. Yeye ni mshauri. Mshauri wa nini tutafahamu hapa hapa, na ambapo tunazungumzia masuala ya mapenzi. Mapenzi ya kweli bado yapo ama la? Mwenyezi Mungu ameumba mapendo, watu kupendana, na upendo umegawanyika katika sehemu tofauti. Kuna upendo baina ya baba na mama, upendo baina ya dada na kaka, baina ya rafiki, upendo wa mahusiano wa mapenzi ya kawaida ambao baadaye anakuja kuunda ndoa, kila aina. Lakini naomba leo tujikite katika mapenzi ya saa yenyewe ya kushare kila kitu, kwa maana ya kwamba ushanielewa mtazamaji wa EATV kupitia Dadaz.
Yes. Yes. But
Mapenzi haya tunazungumza kweli yapo ama yamebaki tu bra bra, watu wanatamaniana mwisho wa siku na kupenda I love you too, I love you too, kumbe
na yes, Mwanne Ezden ni mtangazaji pia, ni mtayarishaji wa vipindi pia, ni voice over artist mzuri sana pia.
yes. Sana tu.
Yani anafanya mambo mbalimbali mengi sana. Ezden sio mgeni kwenye sura za watu, of course, yes.
Namjua.
Ezden, karibu kwenye show. Tunataka uje siku nyingi sana lakini naona ratiba ilikuwa busy kidogo.
Yeah.
So we glad that you made it.
Thank you. Nashukuru sana kwa hapa.
Yes.
Yeah.
Na kwa experience yako wewe ya mapenzi, mapenzi ya kweli kwa definition yako ni yapi?
Okay, kwanza nafikiri unajua mpaka watu kunakuwa na discussion kama hizi kwamba je, haya mapenzi yapo au hayapo, ina maana moja kwa moja kuna tatizo sehemu. Kwamba labda siku hizi watu wengi sana wakiingia kwenye mahusiano wana crush, baada ya muda fulani hawafiki hata mwaka au miaka miwili, watu wengi unajua. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nataka niseme true love is the love of giving, not the love of receiving. Yaani mapenzi ya kweli, umeulize ni yapi? Mapenzi ya kweli ni mapenzi ya kutoa, sio mapenzi ya kupokea. Sasa hapo ukija moja kwa moja utaona watu wengi sana nafikiri huwa wanakuwa na matarajio fulani wanapoenda kwenye mapenzi. Once ukiwa na matarajio, nafikiri yani unajiandaa tu kufeli, kwa sababu hata wana saikolojia, wana filosofia mara nyingi wanasema kwamba the surest way to be disappointed is to expect anything or to expect something from anybody. Kwamba njia pekee ya kuvurugwa, ukitaka kuvurugwa wewe tegemea chochote tu. Yani wewe unatarajia tu kwamba nionaye na Boke nafikiri itakuwa hivi, nafikiri nikipata itakuwa hivi, nafikiri itakuwa hivi, baada ya muda maisha yangu yatakuwa hivi. When you have that, unaanza kupoteza kwa sababu unakuwa umejiposition katika the receiving side of it. Kwamba utakuwa unapata kitu fulani, lakini je, wewe umejiandaa kutoa bado? Kwa hiyo mapenzi ya kweli ni yapi? Nikijibu hilo, haya ni mapenzi ya kutoa. Yaani wewe ukijiona kwamba upo kwa ajili ya kucontribute, kutoa, na nikisema kucontribute sio labda pesa au material things, lakini giving yourself as a whole, yani kujitoa wewe mwenyewe kwa mtu fulani, kwamba kwa chochote kile, wakati wowote ule unakuwa uko tayari kwa chochote kile, then that is love. Ukiwa uko tayari kwa hilo, usitegemee chochote kile, then haya ni mapenzi ya kweli. Na ukianza hivi moja kwa moja, maana yake kwamba vyovyote vile safari ambavyo itakuwa huku mbele, inamaanisha inaweza ikawa rahisi sana kuendana na chochote kitakachotokea. Naongelea matatizo sasa. Lakini ukiwa umeanza na hii expectation ya kwanza kwamba mimi nikienda pale itakuwa hivi, baada ya mwaka I wanna start driving a certain type of car, yani moja kwa moja likitokea tatizo lolote lile unakuwa very much disappointed. Kwanza lile lengo sijalifikia, sijaendesha ile gari, sijawa hivi, sijawa hivi, alafu tayari haya inatokea, me I don't want this guy anymore. Lakini ungekuwa umeanza na ile kwamba love is to give not to receive, kichochote kitokea unaweza ukaona okay fine, I can weigh up between the two, kilichotokea na hiki naona anaweza nikasamehe ili tukaenda mbele zaidi, maybe kesho inaweza kuwa nzuri zaidi.
Sasa utamjuaje Ezden ni mtu ambaye anakupenda kweli?
Kumjua?
Sasa kwanza hii inaweza ikawa mtihani mkubwa sana. Kusema utamjuaje mtu, yaani ugumu unaweza kuwepo sana, na mimi nafikiri watu wasijishughulishe na hicho ulichokisema wewe kwamba nataka sasa kumjua. Yaani mimi nafikiri unajua ni sawa sawa, kwa mfano I used to write songs back in the days. Sawa? I used to write hip hop. Nilikuwa naambia watu kitu fulani kwamba kwa waandishi wa nyimbo au waandishi hata wa vitabu na nini, kuna kitu kinaitwa writer's block. Yaani kitu fulani huwa kinakutokea wakati fulani pap, once it happens, unaweza kuwa umelala usiku ukakurupuka ukaendea kitabu ukakaa ukaanza kuandika.
Yes. They block wisdom.
That is the time. Unaweza kuwa unaoga ukastopisha sasa kuoga ukaenda straight ukajifuta ukachukua kitabu ukakaa ukaanza kuandika, au laptop ukaanza kuandika. Yaani kuna kitu kinakuja wakati fulani, wakati wake maalum, sawa? Sasa ni sawa sawa na mtu aseme bwana, mimi nataka nikaoe Zanzibar kwa sababu nawapenda watu wa Zanzibar walivyo, ngoja nisafiri niende kule nikatafute mke. Unaweza ukaenda kule ukaa miaka 5 usipate mtu. Muda ukizidi kwenda unaweza ukaamua ah, ngoja tu ni wewe yote anayepatikana. Sasa yani utajiingiza kwenye disaster. You see?
Lakini kuna zile element ambazo kwa namna moja ama nyingine ukizitazama, yani mwenyewe unahisi huyu mtu ananipenda. Yaani kuna the element labda unaweza ukatudokezea.
Sasa kuna baadhi ya vitu vipo, lakini mimi nataka niseme kwanza hivi kwamba unajua, mimi naona tukiongelea mapenzi ya kweli au hayo tunayozungumza, sawa? Yaani hayo ni mafanikio, ni mafanikio, si ndio? Na yafananisha tu na mafanikio hata mengine kwamba success Jim Rohn, kuna mtu Jim Rohn anasema hivi, I'll use quotes more, so mimi ni msomaji sana, so I love quotes. Anasema hivi, success is what you attract by the person you become.
Okay.
Kile unachokivutia by the person you become. So unaona hapa sio biashara gani, sio kitu gani, sio na pesa kiasi gani, no, the person you become. Kumbe unaweza kuhitaji biashara lakini hauna hata hauna nini capital, ehe.
Mtaji.
Kumbe by the person you become, kama ni mtu ambaye uko straightforward, uko unapenda kujituma, you're well disciplined, unaweza ukapata hayo mafanikio. Then love as well. Kwenye mapenzi pia, wewe ni nani kwanza kabla hujaendea hayo mapenzi unayoyataka? Sawa. Na ngoja niwape story moja. Kuna kitu nimesikia umetaja aina ya mapenzi kadhaa, naomba mimi niongezee yangu moja, inaita fish love.
Okay.
Fish love iko hivi. Unakuta mtu anapenda sana kula samaki, sawa? Na anamuuliza, hey, why do you eat fish? Anakwambia, because I love fish. Kweli wewe unapenda sana? Anasema mimi napenda sana samaki bro. Mimi napenda sana samaki. Now you see, sikasema anapenda. I love fish, it's love hapa, si ndio? Kuna neno love, lakini this type of love sio kabisa kuwapenda samaki, kwa sababu kama unampenda samaki, kwa hiyo unampenda samaki ndio maana unamuua, unampika, unamla. Kama unampenda samaki, utamwacha aishi. Sasa mapenzi mengi yanayoendelea sasa hivi yaliyo kwenye vichwa vya watu ni fish love. Yani this type of love inaendelea kwamba yani mtu anatamani kumla yule samaki ndio anampenda, ndio definition kwamba inampenda kweli yule pale. Sasa isiwe hivyo, yani isiwe that type of fish love, iwe ni a love kwamba unataka yule mtu a flourish, aendelee. Je, watu wako hivyo nao? Nafikiri we are getting somewhere.
Yes.
Unaanza kuelewa kwamba sasa okay, kumbe watu wengi sana wana fish love, that fish love kwamba I love the fish, lakini anataka amvue tena na ndoana, anamuumiza, anamuua, anampika, anakula, kwamba then it's over. You love the fish really? Then you're looking for another one. Wewe unataka uwamalize.
Ese, ya mapenzi ya kweli yanaishaga, na kama kweli yanaisha, ni vitu gani hupelekea mapenzi kuisha?
Yeah. Okay. Nitataja vitu kadhaa ambavyo nafikiri sasa ukishakuwa yani wewe kwanza ukianza kujiangalia, kwa sababu the best way kabla hujapata hayo mapenzi, kwanza ujishughulikie wewe, sawa? Unataka mapenzi ya kweli, unataka mtu mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Kwanza. Kwa hiyo unaanza wewe kwanza, yani begins with you. Wewe kwanza. Kwa hiyo sasa mapenzi yanaishaje? Kwa mfano kuna vitu kadhaa kwanza. Kwa mfano element kubwa sana kwenye ambayo inaweza kutunza mapenzi au mahusiano ya aina yoyote ile, kwanza ni mawasiliano.
Very true.
So mawasiliano, yani communication inatakiwa iwe effective, very strong, yani isiyumbe popote pale, kwa sababu unahitaji kujua mwenza wako ana yukoje, anaendeleaje, na ukiwa hivi unawasiliana kila wakati, ni rahisi sana kujua nini kinaendelea kwenye dunia yake.
Tunaongea kila siku.
Lakini unaweza kuwa tu, kuna watu mimi nakwambia wapenzi, labda mwanaume anafanya kazi huku, mwanamke anafanya kazi kule, hauwezi amini, yani wakishaachana asubuhi, zile mambo za kuulizana lunch sijui zilikuwa mwanzo walivyoanza mahusiano, baadaye unakuta hawana tena hizo habari, kila mtu ana maisha yake, yani wanakutana tu jioni nyumbani.
Zimepungua.
You can't believe. Labda mtu anaweza kupiga simu akiona kwamba kafika nyumbani mwenzake kachelewa sana kuliko muda ambao alikuwa amemtarajia, ndo anapiga simu, bana, mbona hujafika mpaka sasa hivi? Lakini sasa kinachoanza kuwa kwanza, yani kinachoondoa hayo mapenzi ya kweli kwanza ni mawasiliano, kufa kwa mawasiliano au kupungua kwa mawasiliano. Hilo la kwanza. Na kingine ni Nafikiri hii pia ndio hiyo uliouliza inaweza kuwa pia ni tips pia watu wafanye nini ili kutengeneza mahusiano mazuri zaidi. Yeah.
Yes.
Kwa sababu ukiyaondoa the opposite ndio tunaenda kwamba nini kinaua mapenzi ya kweli na the other side ndio nini kinatengeneza mapenzi ya kweli. Kwa hiyo mahusiano, sorry, mawasiliano mazuri, communication. Kingine ni uwezo wa yani ule utayari wa kuvumiliana, kwa sababu hii ni issue nyingine tofauti. Kuvumiliana ni issue nyingine tofauti. Ndio maana kitu vange kitokee kidogo, kuna mtu anaona, ah, mimi nahitaji mtu mwingine, labda maisha yameyumba kidogo, uchumi umeyumba kidogo, kama siku hizi kila mtu anamsingizia tu Magufuli, bwana, maisha hivi na hivi na hivi, usikute hata ahusiki yani. Yani ni sawasawa vile kwenye imani za dini, unajua kuna watu wengine akikamatwa na jambo fulani, bwana, shetani alinipitia.
Shetani.
Shetani, eh.
Shetani mwenyewe kuta iko aside, alikuwa anakunywa hadi kidogo unataka apaliwe, labda alikuwa anakunywa kitu.
Shetani.
No, I didn't do that. I didn't do that. No, I wasn't there. Yani unajua kuna muda yani watu wanakuwa wamebobea kwenye yale maovu sawa, kiasi kwamba wanamsurprise shetani mwenyewe. So it reaches a time they say, oh, shetani, no, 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 you are on your own, you are on your own, man.
That is not me.
I didn't do that. I didn't write that script. You sawa sawa. Kwa hiyo hata huku pia kwenye haya mahusiano. Kwa hiyo nimesemaje hiyo point? Nimeona kwenye shetani unaona nimemtaja mimi.
Ah, umesema moja
Nimezingua serious.
Moja mawasiliano kitu muhimu, uvumilivu.
mawasiliano, lakini ya pili utayari, utayari wa kuvumilia.
Utayari wa uvumilivu, yeah.
Yeah.
Unajua kuna wengine hawataki kutajwa. So alright, kwa hiyo kuwa tayari kuvumiliana, hiyo ni issue nyingine, sawa sawa. Kwa hiyo ukiweza kumvumilia, yani uwe ule utayari, kwa sababu na ndio maana watu wawe na sababu sahihi za kuingia kwenye mahusiano. Ukikosea sababu sahihi, once ukikosea to the first step, umeharibu hesabu nzima. Lazima somewhere along the line, somewhere along the line, lazima tu mtaanguka, lazima tu ita crash. Kwa hiyo hiyo issue ya kuvumiliana, afu nyingine kuheshimiana wote kwa pamoja, mume amheshimu mke, mke amheshimu mume. Kwa hiyo vitu hivi vinaweza vikaendelea kutengeneza haya mapenzi ya kweli tunayoongelea yakaendelea kuwepo, lakini hivi vitu vikiondoka inaanza kuwa vigumu sana. Na kimoja ambacho sasa nafikiri hiki kingetakiwa kianze, being God fearing, yani kuwa
Okay.
Una hofu ya Mungu.
Ya Mungu.
hofu ya Mungu, kuwa mtu wa imani, kwa sababu there is a quote inasema hivi: being religious or being God fearing is the source of all wisdoms.
Okay.
Yani ukiwa na hofu ya Mungu ndio chanzo cha busara zote, kivyovyote unavyoweza kuweka definition popote pale. Kwa hiyo yani unaona hii ni general kwenye maisha. So mtu akiwa na imani ni rahisi sana kukaa kwenye mstari. Ni rahisi sana kuona kwamba labda kuna siku mimi mwenyewe nitahitaji Mungu anisamehe makosa mengi sana tunayofanya na hamna mtu ambaye hafanyi makosa. Then kwa nini mimi nishindwe kusamehe hiki? Kwa hiyo samehe, samehe, samehe. Kuna sehemu kweli ikifika kuna mambo unaweza kuona nao sasa kweli haiwezekani kuendelea.
Enough is enough.
Lakini mimi I'm telling you, leo tunaona mjini hapa tunaishi kuna watu yani kitu kimoja tu cha kwanza kinatokea, that day is the end.
Whoa.
Ezden, umeongea hapa kitu, point ya kwanza nimekusikia unasema kwamba mapenzi ya kweli ni yale ambayo you give, lakini usi expect ku receive.
No.
Wewe una give na give na give, lakini kama binadamu usually huwezi kuwa tu una give kila siku, give kila siku, mwisho sasa hata wewe mwenyewe utajigive sasa. Yaani yule mtu ambaye uko naye basi na yeye atoe effort ili akupe nguvu na wewe ya kuendelea kugive. Umeelewa?
I agree to that.
Sawa? Kwa sababu siwezi nikawa na give every day, wewe you're just receiving, you're just receiving, you're just receiving, you're not giving back.
Ndio. Yeah.
I feel kwamba it's a give and take, labda kwamba I give then na wewe you give, kwa hiyo tuna nani hapo.
Sawa.
Sasa nataka uniambie, have you ever been kwenye situation where kwanza umeshawahi ku experience mapenzi ya kweli au umekuwa kwenye situation where ulihisi kwamba ni mapenzi ya kweli and then ikawa sio?
Yeah. Ndio. Ndio.
Na kusikiliza.
Yaani ndio afu ikawa sio?
Yes, kwanza umeshawahi ku experience mapenzi ya kweli alafu ushawahi kuwa kwenye situation where ulihisi kwamba ni mapenzi ya kweli alafu yakaenda and then what happened?
Okay, yeah, sawa. Ngoja niseme kitu kimoja. Ngoja niseme kitu kimoja. Ah, swali zuri sana. Again, I'll use your quote. Nitaanza na quote, sawa. Today mtapata quote nyingi sana.
Uh-huh. Uh-huh.
Hii hapa quote inasema hivi: It's better to be ready for an opportunity and not to have one than having an opportunity and not being ready. Ni bora uwe tayari kwa fursa fulani alafu usiipate kuliko ukiipata ile fursa alafu wewe hauko tayari.
Usiwe una tayari.
Sawa sawa. Sasa haya yote yani kwamba unaweza ukafanya kazi sana kutafuta kitu fulani, sawa. Kile kitu kikaja pap, kile kitu kimekuja, wewe hauko tayari, kile kitu kitaondoka. Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza kusema huku mwanzo, yani kulikuwa kuna mengi sana kuna nyakati niliwahi ku experience kitu kama hicho, lakini nafikiri mimi pia sitaki kuangalia upande wa pili. Mimi tayari niliona kama ni true love kwa sababu ni mtu alikuwa ana sacrifice sana, sawa. Lakini baadaye nafikiri pia huenda mimi nilikuwa na ujana sana wakati fulani, sawa, mimi mwenyewe. Kwa hiyo hapa naongelea katika mtu ambaye yani sasa hivi najitambua na ambaye nimepitia stages fulani za kujielewa, sawa. Kwa hiyo naweza nika analyze maisha yangu yalivyokuwa nyuma, naona kuna wakati fulani kitu kiliwahi kutokea, sawa. Lakini kwa sababu sasa hakukuwa na utayari, ndio maana labda hiki kitu kilishindikana kuendelea, sawa sawa. Kuna nyakati unajua vijana tunavyokuwa tunaishi kwenye masuala mengi sana. Yani tunakuwa tunajichanganya na mambo mengi sana humu katikati. Ndio tunafanya kazi tuna nini, lakini kuna mengi sana ambayo yani tunakuwa tunajichanganya nayo kiasi kwamba kizuri kinaweza kikatokea katikati. So in between the picture unashindwa kuweka sawa sawa, kupambanua nini kikae sawa sawa, kwa sababu unakuwa unajikuta uachie kipi, hujui uachie kipi. Kumbe sometimes na true love inahitaji sana sacrifice. Lazima uwe tayari kuacha kuna vitu fulani. Kuna wakati hata marafiki unaweza ukapoteza.
Mi nadhani kwamba sawa, mi nadhani kwamba vijana nyinyi ni yaani unasema vitu vingi, lakini tu ni uhuni tu umewajaa hapo,
Yeah.
Uongo mwingi.
mnashindwa kurealize kwamba mna gold hapo mpaka inapotea, inakimbia, mtu mwingine anakuja kuchukua hiyo gold anatajirika. It's simple as that.
Hiyo inaweza ikatokea pia, lakini kumbuka reason ya mwisho nilotaja katika yale mambo aliyouliza, nilisema kwamba being God fearing.
God fearing.
Yes.
Kukiwa hamna hiyo, yani sijui unatengeneza nini.
Utapeli unakuwa mwingi.
Sasa usubiri kwanza mwana, samahani, samahani.
Ezden inatoka Wanaona
Nimemwona ana pete hapo.
Yeah.
Umeoa?
Of course. Yeah.
Sasa nilikuwa sina hiyo update.
Mimi nimeoa. Ndio.
Tulikuwa hatujui.
Ah, sina hiyo update.
Yeah, ndio hiyo.
watu wachokonyoko
How long?
Labda uulize.
jamani hapa.
Ah, unajua kwa nini?
How long?
Ngoja nikwambie. Kwa hiyo kwa sababu ningekuwa pia sitaki chochote kitokee, ningeweka mfukoni.
Eh.
Mbona ngoja sawa. Umeona, ningeweza kuiweka mfukoni, lakini unaona mpaka leo naivaa hivi pete. Kwanza hii pete nikwambie. Mwanzo nilikuwa sitaki kuivaa.
Why? Utapeli tunaongelea hapo.
Mwanzo nilikuwa sitaki kuivaa. Najua wife anaangalia sasa hivi.
Kwa mwisho wa siku ikaje sasa ukabana mbavu.
So no, nikaamua kuivaa baadaye. Yani kuna muda nilikuwa sitaki kuivaa, baadaye nikaamua kuivaa. Kuna mengi yani, lakini sio kuvaa pete pekee ndio inaonyesha kwamba au ndio inakuzuia kufanya mambo yote. It's a sense of maturity, ni kujielewa wewe mwenyewe, kujua nini unataka kufanya na kwa nini uko hapo na kwa nini umefanya ulichofanya. Sasa okay, mimi nimeoa na sikupenda kuitangaza ndoa yangu, na pia ni katika hizi hatua za kujielewa na kukua zaidi, sawa sawa, kwa sababu nimefikia tu kuelewa sehemu kwamba kuna mambo ya kutangaza, kuna mambo sio ya kutangaza.
Na ukiangalia unakuwa.
Unatangaza kwa nini unatangaza? Ndoa sio ya kutangaza. Mke atangazwi, mume atangazwi. Ukaa unataka kushare this is my wife, sijui ndio hivi tunafanya, sijui nini. Yaani kuna vitu hutakiwi. Nilikuwa naangalia kipindi chenu kimoja wiki iliyopita, wiki mbili tatu zilizopita, mlikuwa na dada mmoja hapa alikuwa anaongelea kuhusu watoto. She's a speaker, anaitwa nani dada mweusi hivi. Akaongea kitu kizuri sana, akasema jamani, watoto sijui watu wanawatangaza maisha yao, sijui wanasoma shule gani, vitu vyote vinatakiwa kuwa private.
Yes.
Nikumbuke yana now you, yes, Najma.
Najma alikuwa na.
Sasa marriage, a life partner is one of those things that are not supposed to go out there. Haitakiwi, hairuhusiwi. Kwa hiyo mimi nimeoa sasa hivi, huu mwaka wa pili nimeoa.
Ah, hongera.
Na nobody knows. Watu wengi kutana ndio, eh bwana umeoa kumbe? Yeah, nimeoa. Ah, mbona wife hatumjui? Sio mjui wife wa nini?
Unataka umpe zawadi eh? Sasa Ezden, nataka utujuze hapa swala la kizushi kwa kumalizia malizia.
Ehe.
Wewe una mpenzi wako, una mume wako, unaona kabisa anakupea.
Yeah. Mimi nina mume.
Yeah, anauliza scenario yani, anauliza
Yani yes, in general.
Scenario, not you.
scenario, sio wewe.
Ameanza hizo.
Scenario.
Sawa.
Sasa ushaona kabisa kwamba mimi naona mimi mwanne mpenzi wangu ananijali kwa kila kitu, mume wangu ananijali kwa kila kitu, boki mpenzi wake anamjali kwa kila kitu, au mke wake anamjali kwa kila kitu, aonyeshi dalili kwamba amechepuka.
Sawa.
Kuna haja yoyote ya kumchunguza huyo mtu? Kusema ngoja nimchunguze huyu.
Kumchunguza. Sasa nafikiri kuna vitu vinaweza vikatrigger kitu fulani kifanyike.
Yes.
Sidhani kama mpo tu mmetulia in harmony, you're having fun, life is good. From nowhere tu unaanza mtu kumchunguza how sasa?
Unaanza
Mwisho wa siku ukimchuza samaki haumli.
Hauwezi. Hauwezi. Yani lazima, na mara nyingi ukianza kuchunguza it's either yani unakuwa kabisa umeshaanza kuwa labda halfway to decisions.
kuchunguza bata umri.
True.
Yani umeshaanza kuamua kitu fulani hivi, either kuachana na huyu mtu, lakini sasa unakuwa unatafuta, yani unatafuta labda ujihakikishie kabisa kwamba ngoja nitafute kabisa yani solid evidence kwamba nikifika hapo now the thing is going to be over.
Sababu
Mi niliwahi kuwa na mahusiano kama haya na kitu kama hiki mlichokizungumza hapa na niliwahi kumchunguza mtu, okay? Lakini yeah, niliwahi kumchunguza tena, yani nilienda like FBI kabisa, yani vile, yani kama spy, yani mia mia, yani kabisa yani.
Track sim nini, mi mambo ya crack sim mi ndo
Message zote unaziona
So
sipendi.
zinazoingia.
lakini ni kitu ambacho nasema leo sipendi kufanya. Watu wengi sana walinitafuta, wanatafuta mpaka leo, eti bana tusaidie sisi kufanya, nawaambia no, usifanye. Kwa sababu kwanza nimekuwa mtu wa dini zaidi sasa hivi.
Kweli.
Na kimoja wapo ambacho nimekuja kuelewa ni kwamba dini yetu inakataza kuchunguza watu hivyo. Yaani inakataza kumchunguza mtu hivyo. Yaani kwa hiyo nilikosea mwanzo, sitaki nikosee tena, sitaki mwingine akosee. Ndio maana siwezi kumwelekeza mtu eti fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. No, I don't do that. Lakini nini kilipelekea mimi nikafanya vile wakati ule? Tulikuwa vizuri tu, then kuna vitu vilikuwa vinajitokeza, kuna vitu vinajitokeza uvielewi, vitafutia maswali, maswali hayaleti majibu, unajua. Kwa hiyo kuna engo inafika, yani unaona tu hapana, yani I need to know this kwa sababu umejaribu kwa njia zote, ndio hiyo kinachotokea. Lakini again, solution to that, kama ningejua mimi mapema, yani is to be God fearing, be religious, both of you.
Kwa hiyo Eze,
Thank you.
Thank you.
Yeah.
swali la mwisho. Tumeongea in general. Kwa hiyo nini kifanyike ili tuweze kurudisha heshima ya mapenzi, hadhi ya mapenzi yasiwe tena ya kizuzizuzi, mapenzi ya kweli, tufanye nini?
Haya mapenzi ya kweli.
Sawa, tuanzie kwenye malezi kwanza, kwa sababu hapo ndipo tunapotengeneza yani future husbands, future wives, eh?
Malezi true.
Malezi ndio yanaanzia hapo. Kuna producer wako alikuwa ananiambia kuna clip moja aliiona. Is it producer? No, Sofia, kuna Sofia around the block akasema ameona kuna video moja imemimpress sana, akawa ananiambia ile nitashare kidogo. Kuna kitu hiki nilisema hivi, zamani wanawake wenye akili waliweza kulea maprofesa, lakini wanawake wenye akili hawakuwa na elimu. Wengi wameishia darasa la saba, darasa la nne, wengine hawakumaliza, lakini waliweza kulea maprofesa wakina nani, wakina Rais Magufuli, wamelelewa na hao wanawake ambao hawana madegree.
Yeah.
Leo hii tunaongelea mmejaza madegree na masters, wengine PhD, whatever, lakini watoto wengi wanaolelewa leo unakutana na mtoto miaka 5 anakutukana saizi.
True.
Ukimdiscipline mzazi wake anakuja kufight na wewe.
Yeah.
So yani, so what is the problem? Tuko kwenye uwanja ambao teknolojia inakuwa kubwa, maendeleo yanakuja, lakini yanakuja kutupoteza kama kwenye maadili yetu kama Waafrika. Tunakuwa hatuwezi tena kutengeneza watu sahihi, watu ambao wanaweza kuwa hata na sense ya kujitegemea. I'm saying it again, huu ni utabiri wangu mimi, sawa? 20 years from today, kijana atakayekuwa na umri kama wangu mimi, sijui atakuwaje. Wengi wao kama haya mambo yanaendelea hivi, sawa? Kama wazazi ndo hao wa leo wanaona raha kumposti mtoto kwa sababu ya uzuri wake, na mtoto mdogo wa kiume anamvalisha hereni, anamnyoa kiduku, anamweka bleach, anamkata maways, manini manini, anamweka pale ili watu wamuone, wow, the boy is so good, he's handsome, she's beautiful, she's my queen, she's what. Unamlea hivyo, she's 2, 3 years old, anakuwa hivyo, akifikisha 15 years old, wewe umwambii kitu kama mzazi. Kwama uamini, wewe subiri.
Asante Ezden.
Thank you very much. Anaitwa Ezden Jumanne, amezungumza mambo mazuri, amezungumza pointi, nukuu mbalimbali ametupatia leo hapa. Nimekrem nyingi tu nimezihifadhi hapa.
Samahani, point ya mwisho nimalizie. Najua muda umeisha.
Muda umeisha.
Point ya mwisho tu. Point ya mwisho tu.
Wewe umefanya kazi kwenye TV Ezden?
Naomba point ya mwisho. Wazazi wafundishe watoto wao wasiwe na mahusiano kabla ya ndoa. No boyfriends, no girlfriends.
Kabla ya ndoa.
Itasaidia.
Tutawezekana, tutawezekana tu. Basi hii ndio Dada na hii ndio Mtukati, mtazamaji.
Tutafika.
Lakini kabla hatujaenda mapumziko mafupi, nataka nikwambie mambo mazuri kutoka Maznat kama kawaida. Wewe nenda tu pale chuo chao kiwa Mwenge Mpakani kwa ajili ya kwenda kujifunza. Wanafundisha mambo ya makeup, wanafundisha kila aina ya style ya nywele kutengeneza, kama ni rasta, ni weaving na nini, nywele yako mwenyewe wanaitengeneza, wanaisanifu, inakuwa damish kabisa. Lakini kama unahitaji kupendeza kama sisi humu ndani, basi fika pale Mikocheni kwenye saluni yao Maznat Bridal. Lakini pia wanapatikana kwa nambari za simu 0712 000 666, 0712 000 666. Fika pale kwa ajili ya kupendeza kama sisi, mimi Boke na Sara tukimtoa Ezden Jumanne. Basi sawa, mapumziko mafupi, tukirejea hapa chekeche itahusika.